Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Hakika tunaweza kusema ni zito hili ambalo amelifanya aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, ambaye kwa sasa ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, akiwa kama mwenyekiti wa kanda hiyo. Kabla sijakuletea undani wa hili alilolisema, nitumie dakika chache kukukumbusha kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, basi ibonyeze mara moja ili kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tu ambapo tunakuwekea. Mimi nimeona nikusogezee hili ambalo limekuwa linajadiliwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli au tunaweza sema pia utabiri wa Godbless Lema kwa Mheshimiwa Kiongozi Mkuu wa Nchi Rais Samia Suluhu Hassan. Kauli hii ya Lema imeleta kama mkanganyiko huko mitandaoni, ambapo baadhi ya Watanzania mbalimbali wameonekana wakikemea na kumwambia atuachie rais wetu kwani yeye sio Mungu. Lakini pia wako baadhi ambao wameonekana kumuunga mkono kwa kauli hiyo. Na kutokana sio kosa wala dhambi, basi na mimi nikaona nikuletee hapa ili na wewe uache mawazo yako hapo chini kwenye sehemu ya kukomenti. Kama tunakumbuka kule nyuma kwa awamu ya hayati JPM, Godbless Lema aliwahi andika andiko fulani hivi kuhusu kifo juu ya hayati Magufuli, akisema ameoteshwa au kuonyeshwa. Sasa kilichoshangaza wengi ni kwamba Lema amerudia kuandika andiko ambalo kidogo limeendana na lile juu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini andiko hili hajasema ameoteshwa au kuonyeshwa. Alichokiandika Lema kimesababisha Watanzania wengi kumshambulia, lakini wengine kumuunga mkono. Taarifa yenye ukamilifu wake ni kwamba kupitia akaunti yake mtandao wa kijamii wa Twitter, Godbless Lema aliposti picha ya Mheshimiwa Rais Samia na kisha kuandika hivi na nukuu: Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu anasema hivi, ukicheza na haki na wewe utakufa. Unachopanga na kutamani wala utakiona. Kumbuka hata kiti hicho ulichokalia kina makovu, damu na vilio vingi toka mwaka 2020. Acheni uovu mara moja. Hayo ndiyo aliyoandika Godbless Lema, mbunge wa zamani wa Arusha mjini na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, ambapo posti hiyo imepokewa na watu kwa njia tofauti tofauti. Baadhi ya komenti za watu kwenye posti hiyo ni hizi hapa, mimi nitaenda kuzinukuu. Huyu hapa anasema hivi, Lema ni nani alikudanganya kifo ni adhabu? Wakristo wote tunajua kifo ni moja ya sakramenti za Mungu. Wewe hutakufa, nani hatakufa? Aliandika mdau mmoja kupitia ukurasa wake wa Twitter katika posti hiyo ya Godbless Lema. Mwingine huyu hapa anaitwa Pato alisema hivi: kaka, huu Ukristo wa wapi unaojua kuwa kifo ni sakramenti? Akauliza huyo. Lakini mwingine anajiita Mzalendo TZ, yeye alisema, Lema, kama wewe ni mtumishi hupaswi kumwombea mabaya rais wako. Wewe ni mtumishi wa upande gani au ibilisi? Mwingine huyo panasema, bro, hunaga akili, sema hujawahi kaa ukajiangalia kwenye kioo kama huna akili. Kwa hiyo kifo ni adhabu, tuambie basi mkeo na watoto wako watakufa lini kama wewe unajua kutabiri kifo. Tabia zenu za kumulika watu mionzi ya sumu, alafu mnakuja kuwatabiria kifo ili hali nyinyi ndiyo chanzo koma. Mwingine huyu hapa anaitwa Bizemind anasema nabii kaongea, ni maneno makali lakini tunaweza kuja kuyakumbuka siku moja.
Mtazamaji wetu, basi hilo ndilo lililojiri ambapo Godbless Lema ameandika hayo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kutake wewe mtazamaji mzalendo kuweka maoni yako hapo chini kwenye komenti au mwambie Lema chochote juu ya alichokiandika. Hii ni Lemo Media na mimi ni Rehema Kavishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lemo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.